Kana basi tutatumia makasi na nitaonesha namna gani tutatumia makasi katika kumvua nguo zake, na nilieleza ikhtilafu iliyopo. Je, maiti huvuliwa nguo au huoshwa na zile nguo ambazo alizonazo? Tukabainisha kwamba Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad rahimahullah wao wasema maiti isivuliwe nguo, bali ioshwe ikiwa na nguo zake hizo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma mata, alipokufa alioshwa akiwa na kabisi yake, ile kanzu yake, masahaba hawakumvua. Ama Imamu Abu Hanifa na Imamu Malikia na jamhuri ya wanazuoni wamepitisha kwamba maiti ivuliwe nguo. Hoja yao ni kwamba masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain walipotaka kumwosha Mtume walisema neno hili, anujarridu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam min thiyabihi kama nujarrid mautana, jamani, tumvueni Mtume nguo zake kama vile tunavyowavua wafu wetu. Sasa hili neno kama tunavyowavua wafu wetu linaonyesha kwamba masahaba walikuwa wakiwavua nguo wale maiti wakati wa kutaka kuwaosha, isipokuwa ilipofikia wakati wa kutaka kumwosha Mtume wakasema, jamani, tusimvue Mtume kama vile tunavyowavua wafu wetu. Kwa hivyo ile ilikuwa ni hususia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa nguo itashindikana kumvua katika ile hali ya kawaida, tutatumia makasi na tutaonesha namna vile tunavyotumia makasi katika hali ya kuikata ile nguo. Tunaweza tukahitaji kamba. Kamba hii twaitumia katika hali ya kufunika pua lake ili maji yasiingie puani. Ikiwa hakuna pamba, basi unaweza ukatumia mkono kwa kuzuia, wala haitowachwa mle, baadaye itatolewa. Tulibainisha kwamba hakuna swala la kumtiatia maiti wakati wa kumkafini pamba mdomoni, masikioni, sehemu za siri, ikiwa hana hali yoyote ile. Hii hutiwa wakati mwingine ikiwa maiti ile inavuja damu, kuna vitu bado vyatoka katika matundu yake na imeshindikana, basi huzibwa kwa pamba kama hizi. Na tulisema maiti haioshwi mkono mtupu. Unaweza ukatafuta gloves kama hizi ambazo utazivaa, inapendekezwa ziwe kama pea mbili, ili utakapomwosha ya kwanza sehemu zake za siri utazivua, uvae nyingine. Kama hakuna, basi japo uwe na vitambara viwili kama hivi, ambapo baada ya kwamba umevaa hizi gloves mbili, unaweza ukatumia hii baadaye kuzungusha mkono wako wa kushoto hivi katika njia hii na kumtambisha yule maiti katika sehemu zake za siri. Kinapochafuka unakitoa, unakirusha katika lile beseni, unachukua cha pili pia unaendelea kumtambisha sehemu zake za siri ya mbele. Kinapochafuka unakitoa, unatoa ile glove, unavaa kingine. Na pia tunaweza tukahitaji vitambaa vidogo kama hivi, na hichi tunatumia katika swala la kumsukutisha maiti mdomo wake au pua lake wakati wa kumtawadhisha. Tutahitaji tufunge kitambaa kama hichi kidogo, tumsugue meno yake kama sehemu ya kumsukutisha maiti yule, na pia tutakitoa kisha tufunge chingine ambacho tutaosha pua lake. Tutaosha pua lake kabla ya kumuosha uso wake katika hali ya kumtawadhisha. Na pia tunaweza tukahitaji toilet paper kama hii. Hii pia ikiwa pamba ipo hakuna haja hii, ikiwa umekosa hii basi hii, katika swala la kuziba pua lake ili maji yasiingie katika pua lake. Baada ya hapo tutahitaji pia tauli mbili. Tutahitaji tauli mbili. Hii tauli ya kwanza ni ya kumstiri sehemu zake za siri wakati wa kumuosha. Tauli ya pili tutaileta, kwa kuwa hii ya kwanza itakuwa imeloa maji, tutaifunika juu, tutaitoa ile ya mwanzo na ya kumkausha maiti na kisha.
Imefunguka hivi, na si lazima wala si sunna, bali ni mapendekezo tu ya kwamba tunaweza tukaifunga tukaikaza ili mdomo wake usibakie umefunguka ukaingiwa na vitu. Na pia kama hii asaba nyingine ni katika hali ya mwanzo kabisa, huwa twafunga miguu yake ili isiachike hivi tupu yake ikaonekana. Kwa hivyo kiufupi, katika swala la kumosha maiti panahitajika vitu kama hivi. Mwisho kabisa tutahitaji sanda ambayo tutaonesha namna vile inavyoandaliwa, na pia tutahitaji shiti la kufunikia maiti, shiti la kufunikia maiti. Kiufupi, hivi ndivyo vitu ambavyo vinavyohitajika wakati wa kumosha maiti. Maji hayo, kikombe hicho, gloves hizi na kamba na mkasi na kafuri na majani ya mkunazi yaliyosagwa na vitambaa hivi vya kumoshea maiti na sanda na tauli mbili na asaba hizi mbili na shiti. Hivi ndio vitu ambavyo vinavyohitajika wala havina gharama kubwa. Sasa tuje katika mwanzo. Sasa tunaanza. Huyu ndiye maiti ambaye tayari tunamuona hapa amekufa akiwa mbele yetu. La kwanza kabisa tunapoona kwamba zile alama za kwamba huyu kashakufa, sababu tumesema lazima uhakikishe kwamba amekufa kweli, na tukishataja zile alama ambazo zatumika kuweza kuzijua ya kwamba kweli huyu amekufa. Alama hizo hakuna haja si kuzirudia, lakini hapa tuchukulie kwamba tayari ashakufa hapa. Kwa hivyo la kwanza kabisa tutainama tumfunge macho yake.
Ngoja miaka ile nini mic nitaka ni mrefu itafika tu mic ndogo eh.
Mara nyingi mtu anapokufa macho huwa yanaelekea juu, na Mtume alikushabainisha ni kwa nini. Ni kwamba roho inapokuwa inatoka, ikitoka inasuhubiana na macho kwa kuelekea juu, na macho hupata ile roho yakabakia juu. Kwa hivyo tunapopata macho yameelekea juu, tutachukua mkono wetu wa kulia tunamfunika macho yake, tunafinya hivi, tunamfunika. Kwa hivyo swala la kwanza kumfunika macho. Hakuna dua yoyote iliyothibiti kwamba kuna dua yoyote ya kumfunika macho, lakini kama ukisema bismillah, kwa kuwa kila jambo ambalo halikuanza na bismillah basi lina upungufu, tutaanza kwa bismillah. Kisha tutakapofunika macho, tunakuja swala la pili la kumlainisha viungo. Ukichelewa vile viungo vitabaki vimekakamaa. Kwa hivyo tunakuja swala la kumlainisha viungo, swala la kumlainisha viungo. Kwa hivyo tunachukua mkono wake wa kulia huu, tunaanza kukunja katika maungo yake hivi, tunamlainisha viungo, kisha tupeleka hivi tukirejesha katika ubavu wake hivi, tunamlainisha viungo, kisha tunarudisha hapa, kisha tunakuja kulainisha mkono wake wa kushoto. Hakuna dua yoyote iliyothibiti inayosomwa wakati wa kumlainisha viungo. Ukitaka unaweza ukasema kwa kumwombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Tunakuja kumlainisha miguu, tunakuja hivi na kurudisha hivi. Kwa hivyo hili ni swala la pili, tumemlainisha viungo. Tunaleta al-asaba. Laysa bisunna, si lazima wala si sunna, bali ni mapendekezo tu ya wanazuoni ya kwamba ili mdomo usibaki uko wazi. Tunafunga hapa hivi na kukaza vizuri, kisha tunafunga miguu ili isiache achanika.
Kisha uchi wake ukaonekana. Kwa hivyo tunaifunga miguu kama hii kwa kitambaa. Baada ya kumfunga hivi, sasa tunamfunika maiti mwili mzima kwa shiti kama hili. Hakikisha kwamba usimruke, itakuwa si vizuri. Hata mtu anapokuwa akiwa hai hapendi arukwe. Kwa hivyo tutafunika vizuri bila kumruka. Kwa hivyo tumestiri maiti kwa kumfunika shiti kama hilo, huku tukiandaa sasa maandalizi rasmi ya kumwosha maiti. Wale wanaotaka kuja kumuona wanaweza wakaja wakamuona, lakini al-afdal ni bora wamuone baada ya kumuosha, ndio inapendekezwa, kwa sababu pale anakuwa yuko smart, yuko sawa, ameoshwa, yuko msafi, ukamuone pale. Lakini kama patakuwepo na watu wataka kumuona, kwa sababu bado hajaanza kuoshwa, watu ndio wamekuja sasa, wamesikia msiba, watakuwa wanakuja. Ukija pale, hii ni maiti ya kiume. Yule atakapomuona atafungua, atamtazama na atabusu katika paji lake la uso. Taka unabusu katika paji la uso hapa, kama vile masahaba walivyofanya Abubakar na Uthman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbusu Uthman ibn Mas'ud ambaye alikuwa ni kaka yake katika upande wa kunyonya. Kwa hivyo ikawa ni sunna, ukitaka wakati wa kuja kumuona, ikiwa yeye mwanamume ni mwanamume mwenzako, utambusu baina ya kipaji chake cha uso hapa, na huku ukiwa katika hali ya kumwandalia maiti maji yake na namna vile atakavyooshwa. Kwa hivyo linakuja swala lingine la kumuosha maiti. Katika hali ya kumuosha maiti huwa hapahitajiki watu wengi, bali panahitajika watu kama watatu, na hapa tuna vijana watatu inshallah, au wakizidi wawe watano au wanne, lakini wanapokuwa wengi kutakuwa hakuna lolote linaloendelea pale, kwa sababu wengine watakuwa wamesimama tu, hakuna kazi yoyote, kwa sababu sio eti kila mmoja wewe osha mguu, mimi naosha kichwa, osha a. Huwa wanazamiana, wanaweza wakazamiana, amechoka hapana, pita umalizie, au osha, umeosha huku, labda yule yuko upande wa pili anaweza akaosha upande ule mwingine ambao yeye amesimama kule. Lakini wakiwepo wengi itakuwa ni swala ambalo limeenda kinyume na vile wanazuoni walivyoeleza katika babul aljanaiz. Kwa hivyo tutaondoa vitu hivi hapa juu, na linalofuatia yudhau almayit ala sariri murtafi, maiti itaitakiwa iwekwe katika kitanda kilichoinuka. Itakuwa ni bora zaidi, wala si lazima ya kwamba ioshwe juu, lakini ni aula zaidi maiti ioshwe juu ya kitanda kilichoinuka, dhifatahati, kilicho na matundu, ili wakati wa kumuosha yale maji yawe yanapita chini au najisi iwe ina nafasi ya kuweza kupita chini. Kwa hivyo haioshwi katika meza kama hii. Hii tumeileta kama njia tu ya mfano, lakini kitanda kiwe kimeinuka kidogo na kina matundu ili najisi na maji yaweze kupita chini wakati wa kumuosha. Kwa hivyo katika swala la kumweka juu ya kitanda, aelekezwe wapi? Aelekezwe huku, aelekezwe huku. Hakuna riwaya yote ambayo imeeleza katika vitabu vya janaiz ya kwamba maiti wakati wa kuoshwa ielekezwe huku, ielekezwe huku au ielekezwe. Kwa hivyo itaelekezwa sehemu yoyote ile, itaelekezwa sehemu yoyote ile, lakini ikielekezwa namna kama vile inavyolala wakati wa usiku, ya kwamba miguu ielekee magharibi, kichwa kielekee mashariki, Na hivi ndivyo watakavyozikwa kule kaburini, kisha uso uelekee kibla, itakuwa ni aula. Kwa hivyo sisi tutamlaza maiti juu ya kitanda chake cha kumwosha, kichwa kikiwa kimeelekea mashariki na miguu itakuwa imeelekea magharibi. Naam. Kwa hivyo tutakuja sisi watatu kwa ajili ya kumbeba tumweke juu ya kitanda kilichoinuka kilicho na kamba ya kupitisha maji na najisi. Kwa hivyo hivi ndivyo tunavyomlaza maiti juu ya kitanda kilichoinuka kilicho na mapenyo ya kupitishia maji na najisi, na tayari huku chini kuna beseni ambalo tumeliweka au tumechimba shimo ambalo najisi itaingia ndani. Kinachofuatia tutachukua tauli, tutamfunika ma baina surra wa rukba, ikiwezekana basi tumfunike baina ya kitovu na magoti, au ukitaka mfunike mwili uache kichwa na miguu. Hakuna ulazima wa kumfunika mwili mzima. Kwa hivyo hii ni tauli ambayo tumeifunika juu ya ile shiti. Kwa hivyo tutaitoa hii shiti ikiwa tunachunga tauli hii iliyo juu isiweze kutoka. Hakuna dua yoyote iliyothibiti ya kwamba anapotolewa shiti lile kusomewa dua fulani, lakini ukiendelea kusoma ile dua ya kuombea maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu waadkhilhu fil janna, itakuwa ni bora zaidi. Au kama itatumiwa hoja ya kwamba si nguo hii na imethibiti kwamba Muislamu anapovua nguo aseme bismillah, kwa hivyo unaweza ukasema bismillah. Kwa hivyo shiti tushaliondosha na maiti imebaki na zile nguo alizotilia. Linakuja katika swala zima la kumvua nguo. Ikiwa itawezekana kumvua nguo katika ile hali yake ya kawaida, basi tutamvua nguo ima kwa kuishika tishati yake hivi kisha tutaanza mkono wa kushoto. Tutaanza mkono wa kushoto. Kwa nini tuanza mkono wa kushoto? Sababu kuvua nguo si jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila jambo zuri ulianza kwa upande wa kulia, jambo ambalo si zuri ulianza kwa upande wa kushoto. Kuingia chooni, sehemu najisi inatanguliza guu la kushoto. Wakati wa kutoka, umetoka sehemu ya najisi, ni sehemu unaingia sehemu nzuri, ingiza guu la kulia wakati wa kutoka. Ukiingia msikitini, jambo zuri, tanguliza mguu wa kulia. Ukitoka sehemu hii si nzuri kuliko, unatanguliza guu la.
Basi.
Ukivaa saa, ikiwa unachukulia saa ni kitu kibaya, basi vaa mkono wa kushoto. Ikiwa unajua ni nzuri hii, ni ya kheri, vaa mkono wa kulia. Tumefahamiana? Na kuvua nguo, wakati wa kuvaa nguo ni jambo zuri, usibaki kwa uchi, tanguliza upande wa kulia. Wakati wa kuvua si vizuri kubaki uchi, kwa hivyo tanguliza mkono wa kushoto. Kwa hivyo tuna mvua nguo katika upande wa mkono wa kushoto ambao ndio huu, hapo ndio huu mkono wa kushoto. Kwa hivyo ikiwa ikiwezekana, tunamvua nguo ile katika njia hiyo ya kuvua upande wa kushoto, kisha upande wa kulia, kisha tuna mvua hivyo hivyo. Suruali yake pia tuingiza mkono huko, ikiwa ina mkanda tunafungua ule mkanda, tunamvua suruali ile katika mguu wa kushoto, kisha mguu wa kulia. Ikiwa itashindikana, basi tutakuja katika swala la mkasi. Ikiwa ni miwili, mikasi miwili, kwa sababu labda tunataka kufanya haraka haraka, mmoja anaweza akaanza kule na mimi nikaanza huko. Tunaanza kukata katika sehemu.
Ya mwingilio wa mkono huku, mwingilio wa mkono alkamu huku, tunakata hii nguo mpaka hapa katika shingo, kisha tunaikata kuanzia kwenye shingo mpaka huku ubavuni, kisha pia tunakuja huku tunaikata mpaka kwenye shingo, kisha tunakuja tunaanzia hapo kwenye tulipopakata mpaka tunakuja tunaikata upande wa kushoto huku. Tumeanza upande wa tunaanza upande wa kushoto, tunakuja upande wa kulia tunaikata, kisha hizi nguo tunazikusanya, tunazileta. Hii nguo tulioikata tunaileta huku, hichi kitambaa kimebakia huku, tunaileta huku, tunaileta huku, na pia tunakuja hivyo hivyo katika mguu wake wa kushoto, ile nguo tunaikata mpaka huku, kisha hii pia tunaikata, kisha hizi nguo hii nguo tunaileta huku. Baada ya kuzileta huku, tutafungua maiti ile kamba na hii ya kichwani, tutashika mguu huu tutaupandisha juu ya mguu mwingine hivi, ili tugeuze ubavu na hivi. Kwa hivyo ile nguo tutaileta tuipeleke huku chini, tunaisukuma ile nguo ambayo ilikuwa huku, twaileta tuisukume huku, kisha tunamlaza hivi, kisha tunarudisha huku, tunaupandisha huku, kisha tunamgeuza hivi, tunaitoa, tunaivuta katika upande wa kushoto, tunazitoa nguo zile katika upande wa kushoto, tunakuwa tumemvua maiti nguo zake katika upande wa kushoto, ilhali tauli kama hii bado ingalipo, uchi wake haujaonekana. Kwa maiti inakuwa ishavulika nguo na tayari tumefunika tauli kama hii. Tunapomaliza hapo, tunarudi tena katika swala la kulainisha viungo, tunazidi kulainisha viungo vyake. Kwa hivyo tunachukua mkono wa kulia, tunaanza kama kulainisha kiganja, mkono tunalainisha, tunapeleka hivi na hivi, tumelainisha, tunakuja mkono wa kulia, wa kushoto tunalainisha hivi. Wayajibu arifq ala almayit, na inatakiwa mwoshaji awe mpole katika swala la kumwosha maiti, yani achukulie ni kama aliye hai, asitumie nguvu akaona huyu ashakufa, hakuna haja maadamu mkono umekauka arudisha kaza kabisa, la, atumie upole, awe mpole katika hali ya kumwosha maiti, katika kugeuza, kulainisha viungo vyake. Kwa hivyo tunalainisha tena mguu hivi, tunarudisha hapa, tunalainisha mguu wa kushoto, tunarudisha hapa. Tunapomaliza hapo, la kuja swala la kumtoa ikiwa kuna kinyesi ndani mwa tumbo, kiko tayari kutoka, kitatoka. Kwa hivyo swala la kumtoa maiti kinyesi ni ile hali ya kutoa ikiwa kiko tayari, wala si lazima. Chunguza huko chini kimetoka bado, wafinya bado, wenda mwenyewe hata alikuwa hali. Kwa hivyo sio lazima ya kwamba lazima kitoke, lazima yategemea na hali ya ile maiti namna vile ilivyokufa. Kwa hivyo kama kiko tayari, ukifinya tu hivi tayari kitaanza kutoka, na ufinywa katika njia ya utaratibu, haitumiwi dharuba yoyote. Yaani tumesema maiti muoshe katika hali ya huruma huruma, upole upole. Kwa hivyo pia katika hali ya kuminya tumbo lake, sio kama vile anakamuliwa, maisha inakamuliwa kana kwamba inaonyesha yuwakamuliwa kwa nguvu. Kwa hivyo ni kwa utaratibu, ikiwa kiko tayari basi kitatoka. Namna yenyewe ni kumketisha maiti nusu kikao. Ni wanazuoni wasema ni makosa ile kumketisha maiti akae kabisa hivi kama kwamba yuko hai, Bali uketishwa nusu kikao, nisfu jalsa, nusu kikao. Tunamketisha hapa, tunashika katika uti wa mgongo wake hivi, nusu kikao, na hapa tumbo lake linakuwa limefinyika. Usimketishe maiti kabisa, eti njia ya kutafuta kinyesi kitoke. Na hapo chini tumehakikisha tulichimba shimo au kuna beseni. Kwa hivyo tuna baada ya kwamba hii miguu tumeipanua kidogo, nafinya hivi, natumia adhiraa, sio ngumi, situmii ngumi, natumia muundi wa mkono hivi, moja, mbili, sisemi hesabu, yani yatumika mara tatu, mara tatu, moja, mbili, tatu. Kisha unaweza ukarudia kama mara tano, moja, mbili, tosha. Basi ikiwa kuna kinyesi kilikuwepo huko tayari kitakuwa kimetoka, wala haitumii nguvu hivi, ni hivi tu, lazima kitatoka maadamu tumemketisha nusu kikao. Basi tukafanya mkono hivi, tukarudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa nini tufanya hivi? Kwa sababu ili kuondoa kurudia rudia tena kuosha, kwa sababu ikiwa hukufanya hivi, huenda pana matarajio ukishamuosha sasa utaona tena kinyesi chatoka, kitachafua ile sanda, na matokeo yake ni kwamba wewe hukufinya, hukutoa kile kinyesi. Kwa hivyo huwa tunafanya hivyo ili kitoke, isije tumemaliza kuosha tunamkafini, tukimgeuza hivi mara kinyesi hicho, inabidi tena tuioshe sanda ile tena, turudi tena tutambishe, turudi tena tumtawadhishe. Hiyo itakuwa inaleta kazi nyingine. Kwa hivyo huwa twafinya ili mradi kile kinyesi kiweze kutoka. Kwa hivyo hapo tayari tushafinya. Kwa hivyo linalofuatia ni kwamba tutavaa zile gloves. Ikiwa hakuna gloves, unaweza ukatumia kitambaa ukakizungusha katika kiganja chako cha mkono, ukavaa hivi, na kisha tunachukua kitambaa hichi, tunataka kumtambisha maiti kuondoa najisi katika sehemu zake za siri. Kwa hivyo tunafunga hichi kitambaa hivi. Haipendekezwi kushika umbo kwa kufinya umbo la dhakari yake, bali ni kupitisha mkono, wala kupitisha kushika shape kutaka kujua ukubwa wake ni haitakiwi. Kwa hivyo ni kupitisha mkono katika sehemu zake za siri ya mbele au ya nyuma. Kwa hivyo tunataka kumtambisha hapa. Katika kumtambisha kuna njia mbili, ima tumlaze upande wa kushoto, tumlaze hivi upande wa kushoto, kisha nachukua maji yale maji meupe, napitisha mkono na yale maji napitisha huku. Angalia mkono huu wa kushoto nimeupitisha huku, na haya maji nimeyapitisha huku chini ya huku. Kwa hivyo namwaga nikimfuta, namwaga nikimfuta, nikihakikisha yale maji yanaanguka ndani mwa kile kishimo. Mrudishe. Au njia nyingine ni hii miguu kuikunja kwa kuipanua hivi, nikunje, naingiza mkono huu na haya maji nayapitisha huku chini. Kwa hivyo namwaga nikiosha, namwaga nikiosha bila kufinya dhakari yake. Kwa hivyo Ninapomaliza kuosha sehemu zake za haja kubwa, ninatoa hicho kitambaa ninakitupa huku na ninafunga kitambaa chingine, ili kuosha sehemu za haja ndogo. Kwa hivyo nitaingiza pia kitambaa hapa, na hii nitapitisha huku chini, tenuliwa, nikimwaga maji nikiosha sehemu zake za siri. Kisha hicho kitambaa nitakitoa nikirushe katika ile beseni. Kwa hivyo hapa tayari tushamstaji maiti na tushamtoa ule uchafu wa najisi kubwa. Tunakuja katika swala la kumtawadhisha. Wengine wanapofika hapo umkata nywele, umpunguza masharubu, wakamkata kucha, wakanyoa nywele za makwapa. Nadhani nimebainisha kuhusu swala hili. Wanazuoni wametofautiana ya kwamba na wengi wao jamhuri wasema zibakie hivyo hivyo, na wengine wakasema ikiwa ni ndefu sana zimepitiliza mpaka, kucha zimekuwa ni ndefu hivi, basi zipunguzwe, nywele hizi zimekuwa ndefu zipunguzwe, za sehemu za siri zipunguzwe, baadhi ya wanazuoni. Lakini mwisho kabisa tulibainisha masala kama hayo ya kwamba nywele zile ziwachwe hivyo hivyo, kwa sababu ni viungo vyake, basi vibakie hivyo hivyo, kwa sababu hao waliosema nywelewe pia wakatofautiana, vikisha nywelewe viwekwe wapi, vikatupwe au azikwe navyo, pia wakatofautiana. Wengine wakasema viwekwe ndani ya sanda, azikwe navyo, wengine wakasema ni katika sehemu ya uchafu vitupwe. Kwa hivyo ikiwa ni wale ambao ukata, basi hii ndio wakati wa kumkata zile kucha na kupunguza yale masharubu. Na ikiwa ni mwanamke, tutahakikisha ya kwamba kuna wanawake wengine upaka zile cutex, zile rangi za kucha. Zile rangi za kucha huwa zazuia udhu. Mwanamke yote ambaye anapaka zile rangi kisha eti akatawadha swali, swala yake huwa haiswihi, udhu wake bado hauswihi, kwa sababu lahu jurmun, rangi ile ina umbo ambalo linazuia udhu kufika katika ukucha. Kwa hivyo itatakiwa zikwangure zile au itumiwe yale mafuta ya kutoa zile rangi. Sikwambii hina haina umbo, kiko haina umbo, ni kitu ambacho kime maji maji, lakini zile rangi zina uzito uzito umbo, kwa hivyo maji hayaingii. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba zile rangi tumezitoa ili udhu wake uweze kukamilika. Kwa hivyo tunapokamilisha hapo, ikiwa ni wale ambao unyoa ndio wakati wake huu, ikiwa sio wale ambao hawanyoi, basi wakishamtawadhisha hivi, linakuja swala la kumtawadhisha. Mikono yake tutaileta hapa, kisha Sheikh Said atamiminia maji. Bismillah. Utaanza bismillah. Kwa sababu unapotawadha huwa unaanza bismillah, kwa hivyo utasema bismillah. Kwa hivyo utamosha mikono yake, tumeirudisha. Linakuja swala la kumsukutisha maiti. Hatufungui mdomo na kumwekea maji ili asukutiwe, hawezi. Kwa hivyo tunaweza tukachukua, baada ya kwamba tumebadilisha hizi gloves, tukachukua nyingine, unaweza ukatumia kidole, ukichukua maji ukitumia kidole, au unaweza ukafunga hivi, ukichukua maji una sukutisha na kupigisha mswaki kwa kitambaa hichi, kisha nakitupa. Tunachukua chingine, tunachukua maji twaosha pua lake hapa, kisha linakuja swala la kuosha uso wake, yaani tunamtawadhisha. Kwa hivyo ataniminia maji, nitamwagia maji usoni nikihakikisha kwamba hayaingii puani. Ikiwa tutaogopea, basi tutachukua zile pamba, nitaeka katika, sio kuupangusa uso, ni kuuosha. Faghsilu, Mwenyezi Mungu akasema faghsilu wujuhakum, osheni, sio kupangusa. Kwa hivyo sio kupangusa, ni kuosha ule uso.
Tutaosha manabiti shar, kuanzia hapa nywele zilipoota hapa kuzunguka mpaka chini ya dakni, chini ya kidevu hapa, uso wote tunauosha mara moja, ikiwa ukitaka mara tatu kama vile wa kutawadha. Shamaliza, tunakuja mkono wa kulia. Sio kama vile tulivyozoea wengi, tunapoenda katika mfereji tunatawadha hivi, tunaanza hivi katika visukusuku. Nilikwisha bainisha kutawadha sio tunaanza kwa visukusuku hivi eti hivi. Ukiangalia kweli, yani inaenda visukusuku kufanya hivi maji yaenda, lakini dini haisemi hivyo, haiendi vile unavyoona wewe. Mwenyezi Mungu asema faksilu wa aidiakum ila almarafiq, osheni mikono yenu mpaka katika, bimaana unaanza huku mpaka ila almarafiq, mpaka. Kwa hivyo ukisema mpaka wewe utakuwa ushaanza huku tayari. Mwenyezi Mungu asema osheni mikono yenu mpaka ila almarafiq. Kwa hivyo tutamimina maji katika ncha za vidole vyake ila almarafiq, mpaka katika visukusuku. Tunaosha ima tunaweza katika kutawadha, unaweza ukatawadha mara moja moja au mara tatu. Kwa hivyo tunarudisha hapo, tunakuja mkono wa kushoto tunauosha pia, tunaurudisha hapo. Tunakuja mguu wa kulia, tunaambiwa tuoshe miguu ila al-ka'bayn. Kwa hivyo tunaanza huko katika ncha za vidole ila al-ka'bayn, mpaka nyuma ya kongo mbili za miguu. Tunaosha mguu wa kushoto. Hapa tunakuwa tumemaliza kumtawadhisha maiti.
Ras.
Na hapo tumeruka, ilikuwa inahitajika baada ya kuosha uso tukaja mikono, tunakuja kichwa, tunampangusa kichwa. Hauoshi upitii maji, ni maji mamoja, maji mamoja pamoja na sikio hivi, pamoja na sikio. Huwa tunaona wengine kichwa arudia mara tatu, kichwa akioshwa mara tatu, hakipangusi mara tatu, huwa ni mara moja. Na pia ule mpanguso unajumuisha pamoja na masikio, ni kupeleka hivi pamoja na masikio, hayachukulii maji mengine mapya ya sikio, haya ni ya sikio. Sasa kama vile utaona mtu kwenye mfereji arudia kuosha sikio maji mengine. Mtume alikuwa achukua yale maji yale mamoja yale ndio anatumia moja kwa moja kupeleka nyuma na masikio na akarudisha mbele, ima apeleke nyuma arudishe mbele, kisha arudishe, kisha kwa maji mamoja, sio kuchukua maji mengine mapya. Kwa hivyo tutakapokuwa tumeosha tumepangusa kichwa, ni kupangusa, sio kupitia maji kuiosha. Mwenyezi Mungu asema famsahu biruusikum, yani panguseni, panguseni. Tunapangusa pamoja na sikio ndio, alafu tunakuja swala la kumaliza kabisa katika udhu. Tukishamaliza kumtawadhisha, inakuja swala la kumwosha. Kwa hivyo tunachukua yale maji yetu ya mkunazi. Ikiwa tutataka kuchukua yale maji mengi, kwanza tumuoshe tu, mwosho wa kwanza ya Allah, lakini sunna kabisa ni tutachukua yale maji yetu ya mkunazi ambayo tayari kuna povu lile ambalo tutalitumia hili povu kuosha kichwa chake. Kwa hivyo tunachukua povu hili povu, tunakuja tuna sugua kichwa chake hivi, tunasugua kichwa chake kwa ile povu na kichwa chake. Kisha tunaendelea upande wa kulia, tunamuosha upande wa kulia na kichwa tumekiosha chote kwa lile povu la mkunazi, na tunaendelea kuchukua maji, tunaanza kumwagia maji. Anateka maji akimwagia huu mkono na upande wa kulia hivi, nikiosha, anahakikisha mmoja anashikilia hapa hivi, na mimi na maji namwaga nikiosha huko, sio tu pu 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 bila kumsugua. Tunatumia kwa sababu haya majani ya mkunazi yanatoa uchafu kabisa.
Ni kama sehemu ya sabuni. Kwa hivyo tunamsugua pasina kufungua uchi wake wala kushika sefu yake kwa kufinya, bali tunamsugua tu kama hali ya kawaida. Upande wa kushoto, kulia, tunaanza mpaka miguuni. Tumemwosha upande wa kulia wa juu, hatuendi moja kwa moja upande wa kushoto. Tutachukua mguu huu tutauweka, mguu wa kulia tutauweka juu ya mguu wa kushoto. Tunatafuta namna ya kupendua ili tumuoshe upande wa mgongo wa kulia. Kwa hivyo tutageuza hivi. Kwa hivyo nitachukua tena yale maji, nitaanza kumuosha katika upande wa kulia wa mgongo huku nyuma, nikihakikisha kwamba nguo haifunguki, nikiosha vizuri, nakuja naosha mpaka ninakuwa nimemaliza upande wa kulia. Kisha tunarudisha vile alivyokuwa, kisha tunakuja kumuosha upande wa kushoto kama vile tulivyoosha upande wa kulia. Inapofika wakati wa kugeuza upande wa kulia ili tuoshe upande wa kushoto wa nyuma ya mgongo, tunaweka mguu hivi. Si lazima huu mguu uwekwe hivi, wala si sunna, bali ni mapendekezo tu, lakini mnaweza mkamgeuza hata pasina kuweka huu mguu, lakini njia rahisi ni hivi. Kisha tunamgeuza ili tumuoshe upande wa nyuma ya mgongo wa kushoto, tunamuosha huko, kisha tunamrudisha, kisha tunamuosha sasa mwili mzima, tunamuosha mwili mzima. Na hapa tunapomaliza, tumemaliza mwosho mmoja, tumemaliza mwosho mmoja wa maji ya mkunazi. Tutaanza tena mwosho wa pili, kichwa vile vile kwa maji hayo ya mkunazi, tumuoshe tena kama vile tulivyomuosha mwanzo mpaka tumalize. Itakuwa ni mwosho wa pili. Mwosho wa tatu ni maji ya kafuri, naye pia tutamuosha pasina kumsugua sugua, kwa sababu si maji ya kumuosha atoke nongo au chafu, bali ni kummiminia ili ile kafuri ibakie katika mwili wake. Kwa hivyo tunaanza kuosha upande wa kulia kama vile tulivyoosha ile miosho mitatu ya mwanzo. Ikiwa tutakuwa tumemuosha mwosho wa kwanza kwa maji ya mkunazi, tukaja mwosho wa pili kwa maji ya mkunazi, tukaona bado hajatakata, hapa tukianza kumuosha kwa kafuri, na kafuri huwa ndio ya mwisho, huyu hajatakata. Kwa hivyo tunaweza tukaongeza mwosho wa tatu wa maji ya mkunazi, mwosho wa nne kwa maji ya mkunazi, kisha ule mwosho wa tano yatakuwa ni maji ya kafuri. Yaani tunachunga kwamba maji ya mwisho yawe ni maji ya kafuri. Ikiwa tutamwosha miosho mitano au tumefikia ule wa nne wa maji ya mkunazi, tunaona bado huyu hajatakata, labda kuna najisi bado yatoka, basi tutakusudia tutamwosha miosho mitano ni sita kwa maji ya mkunazi, kisha ule mwosho wa saba utakuwa kwa maji ya kafuri, tukichunga kwamba mwosho wa mwisho unakuwa ni maji ya kafuri, na tumeeleza sababu ya kuwekwa kafuri. Na kwa hivyo hapo tutakuwa tumemaliza kuosha maiti, na hii itakuwa imeloa maji, imeloa maji. Inakuja swala la kumkausha maiti, kumkausha maiti. Kwa hivyo utatoa gloves hizi utazirusha katika ile beseni. Tunataka kumkausha maiti. Kwa hivyo utafunika hivi, utaanza kupangusa kwa upole, kwa utaratibu, kwa utaratibu. Kisha tutafunika tauli ya pili hiyo, kisha tutaivuta hii ya zamani kwa kuchunga uchi wake usionekane, na hapo tumekuwa tumeitoa. Kwa hivyo hapa tayari Maiti yetu ishakuwa tahirika na iko tayari kuelekea katika sanda. Hapa tayari tushamuosha. Kwa hivyo wanaotaka kuja kumuona baada ya kumuosha wanaweza kuja kumuona, lakini inapendekezwa baada ya kwamba tushamvalisha sanda, tumemkafini na tumeacha uso wazi, watakuja watu kumuona. Kwa hivyo tunakuja katika swala la kumwandalia sanda. Sanda ya mwanamume, sanda ya mwanamume huwa ni vitambaa vitatu, vitambaa vitatu, na kuna wengine wanaongeza cha nne, izari, msuli, kikoi ambacho hufunga kiunoni. Kwa hivyo aghlabu ni kwamba vitambaa viwe angalau vitatu. Kwa hiyo vitambaa hivi ambavyo tulikuwa tumevipima kutokamana na mtoto mdogo, kijana mdogo, ndivyo ambavyo tutatumia katika kuonesha namna hiyo sanda inavyoandaliwa. Kwa hivyo tutahitaji mkeka, sio suna wala si lazima, lakini ni bora zaidi mkeka uwepo. Na kisha huwa tunakata kamba hizi kamba kwa ajili ya kuifunga ile sanda. Uweza ukaweka tatu au tano au saba kutokamana na urefu na ukubwa wa maiti. Kwa hivyo hapa tutatumia kamba tatu tu. Kwa hivyo tutatandika kamba ya kwanza. Kamba hii hukatwa katika ile ile sanda ambayo atakayokafiniwa maiti, katikati na miguuni. Kisha na sanda suna kabisa niwe nyeupe. Ikiwa kutakuwa hakuna isipokuwa rangi nyingine, basi itatumika, lakini suna kabisa sanda iwe ni nyeupe. Vitambaa hivi itatakiwa uwe umempima ile maiti na kuweza kujua au kukisia urefu wake na upana wake. Kwa hivyo tutatandika kitambaa cha kwanza juu ya zile kamba tatu tulizoziweka, au kama ni saba kutokamana na urefu wa maiti. Kitambaa cha kwanza hiki. Tutatandika kitambaa cha pili juu yake, na tutatandika kitambaa cha tatu. Hii ikiwa sanda hii inatosha kumviringa ile maiti. Ikiwa labda maiti, kwa sababu mashini huwa zimepima labda ni mita kadhaa, labda ukimviringia maiti ile haitoshi mpaka kule mwisho. Kwa hivyo ikiwa labda ni nyembamba, kuna namna nyingine ya kutumia, namna ya kutandika hivyo vitambaa vitatu. Tutafanya hivi, tutatandika hivyo hivi, nusu tunaweka hivi. Hii ikiwa labda sanda ni nyembamba na maiti yenyewe ni pana, badala ya kushona tunafanya hivi, kisha hii tunatandika katikati hivi. Tunatumia njia hii, tunaviweka vile vya mwanzo vinapishana hivi, Kisha kingine tunakiweka katikati. Hii ikiwa maiti ile ni ina mwili mkubwa, tutafanya hivi, au labda tumepata sanda lakini vyembamba na hatuna uzo wa kushona nini, tuweza tukaweka hivi, lakini aghlabu huwa zinamtosha maiti kufunika endapo tutakuwa tumeigusia vizuri kwa kwenda kunyua. Kwa hivyo tutarudisha katika ile hali ya kwanza. Kwa hivyo tayari sanda tumeitandika hapo. Tukitaka kuipamba sanda tutatumia hii sanda, weza ukatumia turabu miski, mchanga wa miski, tukamwaga mwaga pale, au alhalut ziko katika maduka kule. Almuhimu ni manukato, kiufupi ni manukato. Tuweza tukaanza kuipamba na kuitia harufu nzuri hii sanda kwa kuitia manukato mazuri, na pia tunaweza tukaweka udi mzuri juu yake, na pia miski sawaa nyeusi, nyeupe, nyekundu, almuhimu harufu nzuri tukaipamba. Na pia kabla ya hapo, ukitaka unaweza ukatumbukiza hizo sanda, ukatia udi mzuri, ukavuka moshi wake, ukachukua zile sanda ukawa wazifukisha ule moshi ili zinukie vizuri, na kisha baadaye kuzitandika na kuzitia manukato. Baada ya kuipamba sanda ile kwa manukato, linakuja swala la kumkafini maiti. Kwa hivyo utakuja tusaidiane, ikiwa ina ile tauli yake hivyo hivyo na hana nguo, nguo tulizozitoa. Kwa hivyo msidhani kwamba ziko na nguo zake, tulizitoa. Kwa hivyo tutambeba kwa utaratibu. Endapo sanda itakuwa ni fupi, itakuwa ni fupi hivi miguuni ni fupi, kichwani ni fupi. Kwa hivyo tutafadhilisha upande wa kichwa ndio ambao tutaufunika zaidi. Kwa hivyo tutaisogeza hii maiti. Tumeona kwamba tayari sanda ni fupi, kwa hivyo kichwa kitakuwa ndio bora zaidi kifuniko. Kwa hivyo tutamsogeza. Kwa hivyo hapa tunakuja katika swala la kumtia manukato maiti. Miski itakuwa ni nzuri au manukato yoyote. Tusitafute manukato ambayo yanukia vibaya kiasi kwamba mpaka marashi ya maiti yule. Kwa hivyo huwa hakuna marashi ya maiti mahsusi. Almuhimu manukato ambayo yeye mwenyewe lau kama atafufuka hapo awe anayapenda, sio nilikuwa nimepaka manukato gani hayo. Kwa hivyo itafutwe manukato ambayo ni mazuri yenye kuvutia vizuri. Thumma kisha tutampaka katika amakinu asujudi, sehemu ambazo alikuwa akitumia kusujudia, ambapo itakuwa ni paji la uso tutapaka na pua lake na kiganja cha mkono wa kulia, kiganja cha mkono wa kushoto. Alipokuwa anasujudu alikuwa au saba, viungo saba ambavyo alitumia kusujudia. Tunakuja magoti, goti la kulia, goti la kushoto, Ncha za vidole vya kulia kisha vya kushoto. Kisha tukitaka sasa tuna mtia manukato kupaka paka, na kama kuna turabul miski, kuna miski ile ya mchanga tunamnyunyizia nyunyizia. Kama ni kafuri, ile kafuri pia tunaweza tukaiongeza kafuri ile, kumwekea kafuri kama hivi. Kisha baada ya hapo tunakuja sasa kumkafini kabisa maiti katika upande wa kulia. Mikono kuna wengine wasema yaikuwa hapa, lakini aula zaidi ni iwekwe hapa, huwa wa kushoto uwe chini na wa kulia uwe juu ya kushoto. Inawekwa hapa hivi, hapa hapa hivi mkono. Kwa hivyo ukitaka utaweka huku kando au iwekwe hapa hivi, huwa kulia uwe juu ya kushoto. Baada ya hapo bado ile tauli imefunika mwili wake pale. Kisha tutachukua sanda hii ya upande wa kulia tutaizungusha hivi, kisha tutachukua upande wa kushoto tutaizungusha hivi, kisha tutavuta ile tauli, kisha tutachukua upande wa kulia, kisha upande wa kushoto, upande wa kulia, upande wa kushoto. Kule miguuni tunaona kume sanda imekuwa fupi. Kwa hivyo kama patakuwepo na kitambaa kingine tumegundua kwamba imekuwa fupi, tunaweza tukaa. Kama hakuna, tunaweza kuchukua majani ya idhkhira au majani yoyote, kama vile Mtume alikuwa akikosa achukua majani wakafunika upande wa wakati wa kuzika kule, wakati wa kwenda kuzika tuna mziba ile miguu. Kwa hivyo hapa kisha tunamfunga, tunamfunga sio kwa kumkaza, usikaze hii kamba, kwa sababu hizi kamba zitaenda funguliwa kule kaburini, huwa hazikwi nazo wala hazikazwi, na ihakikishwa kwamba akizikwa ya kwamba wale wazikaji wafungue hizo kamba, waziachanishe, zitabaki mle mle, hakuna haja kutoka nazo, zinabaki mle mle, isikaze, kwa sababu baada ya siku tatu mwili wa maiti huanza kuvimba, ambapo ukiacha hivyo itasababisha mwili wake kuanza kukatika katika. Kwa hivyo zile kamba huwa tuhallu uqda, hizi mafundo kufunguliwa na maiti kubaki. Kwa hivyo usidhanie kwamba uzikwa akiwa hivi, huwa zafunguliwa na huku kwenye kichwa. Kwa hivyo hapa tunapokuwa tumemweka hivi sasa, wale wanaotaka kuja kumuona, watakuja wakati huu. Tushamfunga, tumeacha kichwa ili watu waje kumuona kwa mara ya mwisho, kwa sababu hawatamuona tena baada ya hapo. Kwa hivyo wanafamilia watakuja, kama ni kumwombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, na kumbusu katika kipaji chake cha uso, kila mmoja wapishana, wakija watoka wakija watoka. Na si vizuri ile kumtazama sana. Hata baadhi ya wanazuoni kariha dhalika, wasema ni makruh, kwa sababu mwanadamu maradhi, wasema maradhi na mauti hubadilisha hali ya mwili wa mwanadamu, ikawa anaonekana tofauti na vile alivyokuwa, kisha watu waanze kudhania huyu alikuwa mwovu, mbona fanana hivi, mbona kwa hivi. Kwa hivyo wanazuoni wanasema vitu viwili hubadilisha maumbile ya mwanadamu kiasi ya kwamba anaweza kudhaniwa alikuwa ni mtu mwovu. Maradhi yanaweza kubadilisha mtu ulikuwa mbona kwa hivi, au kifo, mtu amekufa katika kifo akaonekana amebadilika.
Kwa hivyo itapelekea mtu kwanza kudhani huyu onyesha alikuwa muovu, mbona abadilika hivi? Kwa hivyo hakuna kudhaniana hivyo, hata kama tutaona mwili wako mbona ubadilika, alikuwa mweupe, mbona kama mweusi mweusi hivi, ionyesha alikuwa muovu, mbona maradhi na mauti hubadilisha hali ya mtu namna vile alivyokuwa mwanzo akawa katika hali nyingine. Kwa hivyo la tarmuku ilayhi andhar, msi kodolee macho kabisa kutaka mtu akifa yuko hivi nini. Ni ile katika hali ya kumwangalia mtu kama hali ya kawaida tu, kutaka kumwaga kwa mara ya mwisho. Unaweza kuja assalamu alayka au assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukamwambia dua, ukamtolea salamu, kama vile ukienda makaburini kufika kule pia unawatolea salamu kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza. Kwa hivyo ukifika pale unaweza ukapita pale, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, abusu kichwa kisha unaondoka unawapisha wenzako. Kwa hivyo hapa watu wanatakiwa kuja kumuona kwa mara ya mwisho, hawatamuona hapa tena kwa mara nyingine, ndio itakuwa mwisho wao kumuona. Kwa hivyo baada ya hapo ndipo tutakapokufunika kichwa chako. Al-muhrim, yule ambaye alikufa akiwa haji, alikuwa afanya ibada ya haji, huwa hafunikwi kichwa wala uso, mpaka hata kule kaburini kichwa ubaki wazi na uso wake, yule aliyekufa haji kule. Ikiwa ni mwanamke, yeye atafunikwa nywele, lakini uso utabaki wazi, uso unabaki wazi ikiwa ni mwanamke aliyekufa akiwa anafanya ibada ya haji. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, hafuniki uso mwanamke. Ikiwa ni mwanamume afuniki kichwa na uso wakati wa kukafiniwa na wakati wa kuzikwa, kichwa chake ubaki wazi. Lakini wako wengine wao lazima waweze kufunikwa uso wao. Kwa hivyo tutafunika na hii itakuwa kwa mara ya mwisho. Tukishamfunga tutafunga na hii kamba, tutahakikisha tumefunga vizuri. Hizi kamba zinasaidia. Kwa nini tunafunga hivi? Kwa sababu zinasaidia hii sanda isifunguke funguke. Ndio lengo la hizi kamba, hakuna itikadi nyingine yoyote iliyoko katika hizi kamba. Kwa hivyo tutakuwa tumefunga kichwani, na tusisikaze sana, kwa sababu zisije zikawapa kazi wale kule, huyu naye alikaza sana hii kamba. Kwa hivyo tunakaza kiasi cha kwamba tunajua haziwezi kukafunguka kiholela na pia sio kukazanika sana. Baada ya hapo tunachukua hii nyampi tunakunja ndani, kisha tunamuingiza katika jeneza ili tayari kuja kumswalia. Kwa hivyo inshallah mpaka hapa tutafikia, na wiki ijayo Jumapili tutakuja eleza namna ya kuandaliwa kwa maiti ya kike, namna ya kuandaliwa kwa maiti ya kike, kwani hii ni tofauti kidogo na vile inavyoandaliwa maiti ya kiume. Kama kuna swali katika haya ambayo tulioeleza, mtu anaweza kuuliza. Nadhani darasa imefahamika vizuri. Naam. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.